Wakubwa, shikamoni. Nzuri. Kwa majina naitwa Amando, ni afisa mtendaji wa kata ya Iborogelo, yaani mkazi wa hapa Urambo. Tumekuja na zawadi hii ya hivi viti tukitambua kutokana na jinsi ya bukza mnavyoipata. Hivi viti vimekuja na watu wanaoishi Oman, yani Watanzania wanaoishi Oman. Urambo ni watu 19. Kwa hiyo nyinyi mmepata kwa niaba yao wachache, lakini baadaye watakuja kwa watu wengine. Kwa hiyo tutapenda kupata utambulisho kidogo kwa mmoja mmoja wenu, tukiamini yale majina ambayo tuna majina yale ambayo ni ambayo tumetumia picha, nadhani tulituma kwa viongozi. Kila mmoja atajitambulisha, anatoka kata gani na kata, jina na kata, jina na kata, jina na kata. Baadaye viongozi watazungumza kidogo, alafu mwisho atakuja kuzungumza mwakilishi wa watu kutoka Oman, na mwisho na nyinyi mmoja wenu atazungumza shukrani kwa hiki kilichokuja, ingawa kitawasaidia kwa hapa na pale kuweza kupush. Mmoja wenu atazungumza kwa shukrani, kwa kuwashukuru hao watu kutoka Oman, sio Tanzania, ni watu kutoka Oman wametusaidia kupata msaada wa hizi wheelchair, hizi baiskeli ndogo za kuweza kutembelea. Basi mwanzo tutaanza kwa utambulisho kwa nyinyi hapa, baadaye ataanza kuzungumza, mwisho wa siku atazungumza mgeni rasmi ambaye ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri. Karibuni kwa utambulisho.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Method Ndaje, ni mkazi wa Urambo, kitongoji cha Mchikichini.
Anayefuata
Ni mimi baba, asante sana, nashukuru.
anaitwa nani?
Anaitwa Yasini Moshi.
Ndio.
Ni mkazi wa Usongelani, kata ya Usoko.
Taja kata tu.
Kata ya Usoko.
Sawa. Anayefuata
Jaliwa Msanzya, kata ya Muungano.
kata ya Muungano. Anayefuata
Tatu Juma Kego,
Tatu Juma.
kata.
Muungano.
Sawa. Anayefuata
Shanifa Kasimu.
kata.
Ulasa.
Kapilula. Kapilula. Anayefuata?
Mimi Magdalena Petro Sasala, kata ya Muungano.
Sawa. Anayefuata
Lucas Jackson, kata ya Kapilula.
kata Kapilula. Sawa. Basi baada ya utambulisho huo nimkaribishe mwakilishi kutoka Oman, rafiki yangu anaitwa Swale, tunatoka naye Igunga Iborogelo, na yeye ataweza kuzungumza machache, atajitambulisha, lakini pia naye ataweza kutoa kuthibitisha. Hapa sisi tumekuja kuthibitisha kukabidhi kwamba viti vimefika kwa husika, ndio maana anachukua rekodi. Wale wanakaa Oman baadaye atairusha kule. Ndugu Swale, karibu.